Vipi mtazamaji wa Bongo5, karibu katika exclusive interview na moja kwa moja tupo na msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hawa ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini bila usisahau kuwa hawa ndio wale ambao wamewezesha Tanzania kuweza kupata nafasi nne katika michuano ya klabu bingwa Afrika, timu mbili, lakini na timu mbili kombe la shirikisho hapo mwaka 2020. Basi moja kwa moja tunakutana na msemaji machachari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Haji Sunday Manara. Habari za saizi kaka?
Safi, mambo.
Safi, tumefurahi kukutana na wewe mida hii.
Asante, shukran sana, nafurahi na mimi.
Asante sana. Moja kwa moja tunakwenda kwenye mazungumzo yetu kuhusiana na nafasi mliopata nyie kama Simba dhidi ya Sevilla.
Kwanza tunashukuru kupata nafasi kama hii kwa sababu ni nafasi adhimu sana, na ifahamike kwamba haijawahi timu kutoka La Liga kuja kucheza sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumeweka historia nyingine au tunakaribia kuweka historia nyingine kwa klabu ya kwanza ya Afrika Mashariki hususan kutoka Tanzania kucheza na timu inayocheza ligi kubwa kabisa duniani ya Spain. Ligi ya La Liga ndio ligi bora kupita ligi yoyote kwa hivi sasa duniani. Kwa hiyo sisi kucheza na miamba hii ya soka kutoka kule Sevilla inatupa heshima kubwa na inaonyesha kwamba ni sio tu kwamba tumepewa heshima lakini tumethaminiwa kwa sababu viko vilabu vingi Afrika Mashariki, viko vilabu vingi Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru na wenzetu wa SportPesa kwa kutupa fursa hii, na nadhani na naamini tutaitumia effectively kwa ajili ya sio tu kupata matokeo lakini kuwapa burudani, lakini na kujifunza kutoka kwa wenzetu ambao ni magwiji katika soka duniani. Unajua sisi tuna mechi za ligi ambazo tunazicheza back to back, after every 2 days au 3 days tunacheza mechi ya ligi. Kwa hiyo nadhani mwalimu atatumia nafasi hiyo kujijenga zaidi, kupata match fitness na sasa hivi umeona tunafanya rotation ya wachezaji. Kwa hiyo mpaka ikifika tarehe 23 ambapo ni karibu siku 23 kutoka leo, tutakuwa tayari tushapata mwangaza wa kikosi. Na bahati nzuri wachezaji wetu majeruhi wanarudi, kama umeona Erasto tayari kisharudi, Shomari Kapombe kishaanza mazoezi mepesi, nadhani baada ya siku chache zijazo anaweza akaingia kwenye timu. Kwa hiyo hiyo kwetu ni faraja na kocha ataitumia kukiboresha timu yake, na nadhani inaweza ikawa ndio mechi za mwisho mwisho za msimu huu. Kwa hiyo kila mchezaji angependa apate fursa ya kucheza mchezo huo mkubwa. Na sisi kwetu kama uongozi tunaendelea kushukuru tena na tena na tena uongozi wa SportPesa kwa sababu kwetu ni heshima kuwa katika uongozi ambapo mnapata fursa adhimu kama hizi, kwetu ni heshima sana na ni heshima kwa Simba pia. Muhimu sasa ni kuhakikisha kwamba kila mwana Simba, kila mshabiki wa mpira anajiandaa kuja kuangalia mechi kubwa kupita yoyote iliyopata kufanyika katika ardhi ya Tanzania kwa muongo mzima uliopita. Hakuna mechi kubwa itakayozidi Simba na Sevilla. Tumecheza na Ahly, tumecheza na Mazembe, tumecheza na Vita, mamechi yote walikuja hapa Gor Mahia wakacheza na Everton, lakini huwezi kulinganisha ukubwa wa mechi ya Simba na Sevilla na zote zilizochezeka. Sababu hiyo ndio itakuwa mechi kubwa kupita yoyote iliyofanyika Tanzania, yoyote katika muongo mzima uliopita 2010 mpaka sasa hivi. Ndio mechi kubwa, ndio mechi unaweza ukaita mechi ya karne ambayo inahusisha timu kubwa. Simba ni mabingwa wa Tanzania na bila shaka tutachukua tena, lakini tumecheza robo finali ya klabu bingwa Afrika, kwa hiyo tuko katika Super 8 clubs za Afrika. Sevilla ni mabingwa wa Europa mara 5 mfululizo. Last season walimfunga club kubwa kabisa duniani Manchester United, tena pale Old Trafford na kocha akiwa Mourinho. Utaona ukubwa wa timu, wana kikosi kizuri na ni mechi ambayo kusema kweli kila mtu anasubiri kwa hamu hiyo siku ya tarehe 23 ifike.
Umeshawahi kusema kwamba hata ije Barcelona ndani ya dimba la uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, badala ya Barcelona sasa inakuja Sevilla, ni moja ya timu kutoka kule kule La Liga. Je, kauli yako hii unaizungumziaje?
Ingekuwa tunachezea kwao kule Sevilla ingekuwa na mashaka, lakini hapa kwa mzee Mkapa sio Sevilla hii ile iliyochukua Europa mfululizo ile 5 mfululizo, si 2 mfululizo. Dar es Salaam hapa Sheikh, hili ni kaburi la watu wote wageni wanaokuja hapa. Mazembe ndo peke yake angalau walipata sare ya bila bila, lakini nao waliomba uishe. Sevilla, Barcelona, Madrid, Deportivo La Coruña, sijui Getafe, Valladolid, timu zote aje zote za Spain ziungane, yani tutengeneze timu muunganiko wa timu za La Liga zinazocheza La Liga zote wakija Dar es Salaam timu moja ije na mbele ya Messi, alafu Mwazima na Ronaldo, Dar es Salaam hawatoki.
Bila shaka.
Dar es Salaam hatoki mtu. You know, when it comes kwenye international games, unajua sisi kwanza tulikuwa tunajua tuna mechi tushamaliza klabu bingwa Afrika, kwa hiyo hatuna kiporo. Kumbe SportPesa walituwekea kiporo, kwa hiyo tunamaliza kiporo cha kimataifa. Tuna viporo vya nyumbani na viporo vya kimataifa ambacho na Sevilla. Kwa hiyo hiki tutakitafuna kama tunavyotafuna viporo vya ligi ya nyumbani. Kwa hiyo tutawafunga tu. Muhimu ni kushangilia hiyo mechi. Tunatengeneza mpango maalum wa kuhakikisha kwamba washabiki wanaionyesha dunia, sababu hiyo mechi dunia nzima itaangalia. Hizi nyingine zilikuwa zinaonyeshwa Afrika nzima, hiyo dunia nzima itaona. Kwa hiyo nataka tuwaambie washabiki wetu tutatengeneza mpango mkakati wa kuonyesha sisi tunafananaje tunapokuwa uwanja wa Taifa. Ndio kikubwa ambacho tumejipanga kuwaonyesha Sevilla. Ni mechi kubwa. Najua wana Jesus Navas, lakini sisi tuna Emmanuel Okwi, tuna Kagere, tuna Chama, tuna Boko, tuna watu hasa. Na hiyo ndio mechi ambayo ndio starehe. Unajua Simba inacheza ile sexy football, inacheza entertainment football. Ina watu ambao wanaburudisha zaidi, na Sevilla wanacheza kama sisi. Kwa hiyo itakuwa na burudani ya peke yake, burudani ya peke yake ambayo haijapata kutokea 10 years back.
Lazima mashabiki wajitokeze kwa wingi zaidi kuliko hata michezo mingine. Ni kawaida yenu nyie kufurika uwanjani na kujaza uwanja. Je, tutarajie nini sasa tarehe 23?
Uwanja definitely utajaa. Hiyo Simba tena, Simba na Sevilla, nani atakubali kukaa nyumbani? Kama watu Simba na Vita wanajaza vile, Simba na Nkana, Simba na Ahli, Simba na Sevilla, atabaki mtu nyumbani? Katika mechi ambayo promotion, yani sitatumia nguvu kubwa, ni nitatumia nguvu kidogo tu kama 5%, kwa sababu tayari washabiki wa Simba washajiwekea mazingira ya kwamba wao wanahitaji kuamsha tu kidogo. Kwa hiyo nitoa boost kidogo tu, tutajaza pale definitely 60,000 people watakuwepo pale Chang'ombe, no doubt 110%.
Asante.
La mwisho Manara, hili limekuja kutokana na SportPesa na tumeshaona klabu nyingi zimeshakuja hapa ikiwemo Everton, na kwenye soka letu tunakwenda wapi sasa kwa uwepo wa SportPesa sasa?
Unajua miaka ya zamani ya 70 serikali kwa kushirikiana na taasisi zingine za kiserikali na international communities zilizokuwepo those days 70s, 60s mwishoni, lakini hasa 70s ilikuwa zinakuja club kubwa sana hapa. Hapa zishakuja club kubwa Fluminense, those days ilikuwa ni club bingwa Amerika Kusini. Washakuja hapa Aston Villa, wametoka kucheza FA, umeshinda kucheza kombe la FA Cup miaka hiyo, washakuja hapa, washakuja ABC ya Brazil kipindi hicho, labda sasa hivi sio nizungumzie club gani. Kwa hiyo vishakuja vile vingi sana miaka ya 70 vilikuwa vinaletwa na serikali kwa kushirikiana na jumuiya nyingine za kimataifa. Na kipindi hicho ndicho mpira ulipokuwa mkubwa. Kwa hiyo wanachokifanya SportPesa kutuletea mara Everton, mara Sevilla, nadhani mwaka ujao wanaweza kuleta timu nyingine kubwa zaidi, itaamsha ari ya Tanzania, lakini itasaidia katika kutengeneza mioyo ya watu kwanza kuziona timu kubwa, lakini kusaidia kuboost mpira wetu. Mpira wetu unakosa kitu kimoja kikubwa sana, exposure. Unapocheza na wachezaji kama Jesus Navas, unacheza na Wayne Rooney, mchezaji anapomkaba unapata exposure, namna anavyo dribble, namna anavyopiga pasi. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi, na hata washabiki tunapata uzoefu wa kuona mechi mikubwa mikubwa. Of course mwaka huu Simba tumewaletea mitimu mikubwa, Ahli, Mazembe, Vita, Nkana, lakini nadhani SportPesa wanaleta timu kubwa zaidi kuliko ambazo Simba wameileta. Bahati nzuri nao SportPesa wameamua Simba ndo na TFF kwa pamoja wameonelea Simba ndo icheze na Sevilla. Mabingwa kwa mabingwa, yani timu kubwa. Unajua mechi kubwa lazima ishirikishe watu wakubwa wakubwa wenye kaliba kubwa kubwa. Huwezi kupeleka watu baadaye pale tena ikawa matatizo. Kaanza sio mara si ndendende, hapana, takiwa mechi iwe kawaida tu. Kwa hiyo SportPesa ujio wao kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla umeongeza sana chachu ya maendeleo ya mpira hususan Tanzania. Na itaonyesha sasa kumbe kushiriki SportPesa Super Cup kunakupa fursa, kwa sababu SportPesa na TFF wametuambia Simba imepata fursa hii kwa kufanya vizuri kwenye SportPesa Super Cup kutokea Tanzania. Ingawa bado hajachukua kile kikombe, lakini tumeingia finali. Nakumbuka msimu uliokwisha tulicheza finali kule Kisumu. Mwaka huu tumefika nafasi ya ngapi? Sisi tulicheza nafasi ya ngapi? Sisi tulishika mpaka semi finali. Kwa hiyo utakuta kwamba sisi ndio tuliofanya vizuri. Kwa hiyo hawajatupa kwa kutupendelea, wameangalia statistics na numbers don't lie.
Ukiachana na ubingwa wetu, maana wengine wanasema Simba amepewa kwa sababu ya ubingwa. Hapana, sisi tumefanya vizuri zaidi katika timu za Tanzania kwenye SportPesa Super Cup kuliko klabu yote. Kwa hiyo tuna deserve no doubt. Achana na ubingwa wetu, achana na kufanya vizuri kwetu kwenye klabu bingwa Afrika, lakini kwenye kombe wanaoandaa wao SportPesa, sisi ni much better kuliko klabu yote Tanzania. Kwa hiyo tuna deserve na tutafanya vizuri kwenye mchezo huo.